Bado hujalipwa mshahara toka mwezi wa 11 mwaka jana, ungefanya maamuzi gani? Hapa tunao taarifa ambao baadhi ya wakazi wa kijiji cha Kilimilile, kata ya Kilimilile katika halmashauri ya wilaya ya Misenyi, ambao mwaka 2017 walilazimika kushindia maembe na mafenesi kutokana na kukosa chakula kufuatia kijiji chao kukumbwa na ukame, wana hofu ya kukabiliwa tena na tatizo hilo kutokana na mvua kuchelewa kunyesha na kusababisha mazao yao kuharibika. Taarifa kutoka Misenyi, Kagera inasomwa na Belinda Semtandi.
Wakizungumza na EATV saa moja iliyotembelea kijiji hicho, wakazi hao wamesema kuwa walitarajia kulima na kupanda mazao kama mahindi na maharage katika msimu wa kilimo ulioanza Septemba mwaka jana, lakini hakukuweza kutokana na mvua kuchelewa, na waliojaribu kulima mazao yao yalikauka, huku mwenyekiti na mtendaji wa kijiji hicho wakielezea mikakati waliojiwekea.
Tulifikia kabisa, yani kula maembe hata mafenesi haya, yani tulikuwa tumeshayapelekea kama chakula. Kuna ni kutafuta kama robo kilo ya unga wanapika uji.
Tuliitisha mikutano tukajiwekea mkakati wa kuwa kila mmoja alime mazao ya muda mfupi, viazi mviringo, viazi vitamu.
Mpango uliopo ni kuhamasisha jamii kwa ajili ya kuandaa mashamba kwa ajili ya msimu wa masika ambao tunakaribia kuingia kuanzia mwezi wa pili.
Kwa upande wake, mganga mkuu wa halmashauri ya wilaya Misenyi, Dr. Musa Abdalla, amesema kuwa inapotokea njaa wanaoathiriwa zaidi ni watoto, na kuwa kuna maeneo wamebaini uwepo wa watoto wenye utapiamlo unaotokana na lishe duni, huku akielezea umuhimu wa jamii kushiriki na kuboresha lishe kwa watoto.
Kila mtu mmoja mmoja kwenye kijiji, kata na wilaya ana nafasi ya kuchangia kwenye mabadiliko ya kupunguza hizi changamoto ya lishe kwenye jamii yetu.